Mimi kwanza naweza nikasema katika mikono ya watu ambao Nyagoman alipitia pia kwenye mkono wangu. Ina maana kwenye masuala ya mziki niliwahi kuwa mwalimu wake. Yes, kwa hiyo napenda sana mafanikio yake. Mimi nafikiri kwamba kuhusiana na Sadiki Melody hapakuwa na utofauti wowote, sema alitembea na upepo. Alitoka akaamua kwenda kufanya kazi na wengine. Hivyo.
Kondo amerudi sasa.
Amna, sifanyi naye sasa hivi.
Kwamba hivi ukiingia tu ngoma yako ya kwanza ukienda kuiachia, utakwenda kukimbiza upepo wote wa Nyagoman utahamia kwako.
Mimi niseme kwamba kila mmoja na upepo wake. Ni wa kwake, wa kwangu utakuwa ni wa kwangu, lakini ninaamini kwamba wa kwangu utakuwa ni mkubwa zaidi.
Okay.
Maana Bosco bana si aba.
Uwezo ukashindanishwa na mbuzi.
Amna. Mtakuwaje mbuzi mimi? Mbuzi wanafungwa na kamba mzee.
Yes, kama dawa kama kaa kama kaa. Ni mara nyingine tena tupo maeneo ya kwake Bosco Strap, na moja ya vitu ambavyo tumekuja kumfuatia ni kutokana na ukimya ambao uko nao. Mimi niite Simon BMG na behind camera amesimama Maros, na hii hapa ni USA Habari TV. Kama ndo the first day, fanya kama una subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwana ni aje?
Salama mzee.
Kizazi.
Sana.
Naona umetupia sana vikali.
Kawaida.
Kweli? Okay. Mwanangu, siku nyingi umepotea kwenye game, nini shida?
Niseme kwamba sio kwamba nipo kimya, but kuna vitu ambavyo naandaa na sasa hivi nitakuja kabisa soon kwa sababu kila wiki nipo studio. So nafikiri kwamba kwenye wiki na kuja hapo mbele tutaanza kuachia ngoma moja baada ya nyingine, so watu wakae tu wasubiri.
Kweli.
Yes.
Hivi Bosco Strap, tukisema Strap tunakuwa tuna maana gani pale?
Bosco Strap hiyo ni kamba ngumu sana. Jina fulani la simple tu. Yeah.
Kweli eh?
Yeah, strap kama kamba.
Kama kamba.
Kamba fulani ambayo kuivunja iza kukata da vigumu sana.
Pengele au. Why uchukue jina kama hilo na ujivike, na kwa nini kamba? Usingetumia mnyama, vitu vingine, majengo mengine, mpaka ukamua kamba tu?
Yeah, unajua unyama sometime inakuwa it make sense ukiona. Na hata kama wewe ni mnyama wa aina gani ukifungwa na strap ambayo ina nguvu zake mzee, utoki hapo. Sasa mimi binadamu nitakuwaje mnyama mzee? Mimi nijiite sijui chui, sijui nini. Nikaona hii hamna. Maana hata chui ananyongwa na hizo hizo kamba hizo. Hivyo.
Hata kenge.
Hata yeah. Kama kawa.
Okay. Bwana, kilichotufanya leo USA tuje tukutembelee ni kutokana na hizi pirika pirika na purukushani za mtandaoni ambazo zimezuka, na tukaona mwanetu kizazi sana umepotea. Tukaona tuje tuangalie ni nini sababu kilichokupelekea wewe kuwa kimya sana kwenye mtandao.
Yeah, sababu zilikuwa kama hizo kidogo, palikuwepo na utofauti wa management, ila kwa sasa wamerudi na nguvu ipo. Nakubali kwamba kazi ambazo zitafanyika sio kama zamani, na maana ni management ambayo ipo serious. Unajua kuna watu wengine tunafanya nao kazi lakini hawapo serious kwenye kazi. So management yangu iko sawa, anajielewa, wanajua nini wanafanya. So mimi niseme fancy mara hii sitawaangusha tena. Hivyo sana yani.
Umekuja vikali. Ni nini ambacho tutegemee ngoma ambazo ulikuwa unazifanya awali na ngoma ambazo zipo na miondoko ile ya kuruka nayo? Tutegemee kwamba utakuwa na ule mwondoko wa slow slow ama kuna miondoko mingine ambayo umekuja nayo tofauti?
Mimi ni mtu ambaye nagusa mahali popote mzee.
Okay.
Mziki ina maana ni kubadilika. Kwa miondoko yote tutaisikia kutoka kwa Bosco. Kama ni kwaya hivyo hivyo, kama ni nini hivyo hivyo, ina maana kila muondoko tutaruka nao. Piano tunaenda nayo, bongo flavor hivyo, kwaya hivyo hivyo. Ina maana wamsubiri Bosco anakuja kivingine zaidi. But round hii wataenjoy sana.
Lakini umezungumzia management. Mi awali nakumbuka kwamba Sad Melody alikuwa ni mtu sponsor wako, na vipi understand ambazo zilitokea kati yao wewe na yeye mpaka kuweza kuyumbisha management yako?
Mimi nafikiri kwamba kuhusiana na Sadiki Melody hapakuwa na utofauti wowote, sema alitembea na upepo. Alitoka akaamua kwenda kufanya kazi na wengine. Hivyo.
Kondo amerudi sasa.
Amna, sifanyi naye sasa hivi. Amna.
Nafanya naye ni mtu mwingine ambaye da yupo serious mno mzee. Yupo serious.
Ko umekuja kivingine, tutegemee kwamba hivi ukiingia tu ngoma yako ya kwanza ukienda kuiachia, utakwenda kukimbiza upepo wote wa Nyagoman utahamia kwako.
Mimi niseme kwamba kila mmoja na upepo wake na kila mmoja amezoeleka kuimba kivyake. By the way, mimi sio mshindani sana kivile wa watu, kwa sababu nataka sana mafanikio ya kila umoja. Anapopita umoja napenda sana. So upepo wake ni wa kwake, wa kwangu utakuwa ni wa kwangu, lakini ninaamini kwamba wa kwangu utakuwa ni mkubwa zaidi. Maana Bosco bana si haba.
Uweze ukashindanishwa na mbuzi.
Amna, amna, amna. Mtakuwaje mbuzi mimi? Mbuzi wanafungwa na kamba mzee.
Yes. Bwana, hebu ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake Nyagoman kufuatana na hii muda wake ambao unakuja? Ni kitu gani ambacho umeona kimeingia kwako na akaweza kuchukua kitu pale?
Kwanza nimependa sana ana fight na amewasilisha vyema mziki. Yeah, mimi huwa si mnafiki mzee. Unajua wote bado tunajitafuta. So mafanikio ya mwenzako usiyakunjie kwamba kwa sababu mwenzako amepita uje kumuongelea vibaya. Mimi nahisi kwamba hii ni nafasi ya wengine kuchukua kitu wajifundishe. Sio uanze kumuongelea vibaya kwa sababu mtu amepita mbele yako. Mimi kwanza naweza nikasema katika mikono ya watu ambao Nyagoman alipitia pia kwenye mkono wangu. Ina maana kwenye masuala ya mziki niliwahi kuwa mwalimu wake. Yes, kwa hiyo napenda sana mafanikio yake. Inshallah namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, nini afanye kila kitu sahihi, au sio?
Yes sir. Lakini oh, yes, nakumbuka hilo swala kwamba kitambo sana mlikuwa na crew ambao mlikuwa mnafanya nao mazoezi, lakini pia ulikuwa umesimama kama mwalimu pale, mkufunzi wa mziki. Lakini why sasa ambao ulifanya nao wametangulia, wewe nini ambacho kilikuwa kinakufelisha bro?
Yeah, mimi kama nilivyoongea zamani ni management zangu. Ni management zangu zilikuwa zipo serious. Ina maana ni watu ambao walikuwa na mioyo ya uhaba fulani. Unajikuta kwamba kwa sababu fulani amefanya hivi, wewe msanii wake hujafanya kile, sawa. Anajikuta kwenda kwenye ule upepo, anashindwa kuwekeza kwa wewe msanii na wewe ukifanya kile kitu. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni matatizo fulani kwa management zetu. Kwa hiyo mimi naweza nikawaomba sana management, wachane na tamaa. Wewe focus na msanii wako umoja, atafikia malengo, labda atafanya kitu kikubwa kama umeinvest vyema kwake. Wewe usitegemee kuinvest hela ndogo ili kwamba upate kikubwa, unadanganya. Unajua masuala ya internet yanahitaji sana kuwekeza hela mzee. Kwa hiyo kama ni nafasi unataka vitu vyako viende, basi achia hela basi. Achia hela tufanye kazi. Unajua mambo ya mtandaoni poteza sana ili upate sana baadaye. Yeah, so iko hivyo. Mimi niseme hicho ndo ambacho kilinifelisha. Hivyo.
Na kwenye hii sijui ni albamu ambayo unaiandaa au ni ngoma ambazo zitaachika kila baada ya nyingine?
Yeah, nitakuja na masingo kwanza. Nitafanya single single, baada ya hapo hizo single zikishaanza kupanda ndo nitafanya maandalizi ya EP, sio album, hamna. Nitafanya maandalizi ya EP. So ngoma zipo za kutosha kwa sasa ambazo zinaweza zikisema kwamba zipostiwe kama EP zinatosha, lakini sitafanya kwanza EP, nitakuja na single baada ya moja baada ya nyingine. Yes. Yakimalizika hayo tutaandaa EP hivyo yani.
Ko umejiandaa kabisa, unasema mwaka huu ni wako.
Wa Bosco Strap mzee.
Kamba la kamba. Bwana, kamba la chuma au kamba la mbuzi?
Hilo ni kamba ambalo da mimi sijui hata nielezee vipi. Yani kama unajua kitu kigumu kukikata ndio hizo strap zenyewe.
Okay. So ni kitu gani ambacho unakwenda kushauri management zetu? Maana sometimes management zinakuwa zinasua. Ni kitu gani ambacho wanafelia na ni kitu gani ambacho unakwenda kuwashauri?
Yeah, mimi naweza nikasema wanachokifikiria kwanza ni hizo tamaa zao. Nyagomeni kafanya hivi, amehamia huyo kwa Nyagomeni, amemwacha msanii wake, ameshaenda kwa Nyagomeni. Oh, sijui Kizoboy kafanya hivyo, Odiki kafanya hivyo, wengine wamefanya hivyo, oh ameenda huko. Ina maana ni watu ambao wanatembea na upepo. Wanashindwa kuelewa kwamba kama wale wasanii wanapata ile nafasi wanaenda wanasikika.
Ni kwa sababu management zao zina uwekezaji mkubwa kwa wale wasanii. Usitegemee kwamba hujawekeza kwa msanii vyema, kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba utapokea vyema. Hamna, wekeza. Sawa. Kile wanachokifanya wale wasanii wengine, yule msanii wako ana uwezo kama wewe umewekeza vyema. Kwa hiyo wachane na mambo ya tamaa, wasitembee na upepo. Simama mahali pamoja utapata vyema. Unajua kutambatamba huko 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 huko, mimi mpaka sasa hivi sijui kama Sadike yuko wapi. Sijui kama anasimamia msanii gani mpaka leo.
Nyagomani.
Mimi sijui. Sijui. Sijui kabisa, sijui. So iko hivyo, iko hivyo. Wanaenda na upepo sana, so wapunguze.
Okay. Ni verse gani ambayo umeandaa kali kwenye hizo ngoma zako, unaona kwamba hii ikija kabisa kwenye fansi wako itakwenda kuvusa hata mafansi kutoka kwenye timu zingine na wasanii wengine?
Verse kali zipo nyingi mzee. Verse kali zipo nyingi but sitaki kuvujisha. Unajua kuna wasanii wana ukifanya kidogo utakakuta ameshakaka kwenye wimbo wake, yeye ameposti kesho. Wewe huku unategemea utaposti wiki ijayo, mwenzako amekutarget leo. Kwa mimi sitaki mambo ya kuvujisha vitu vyangu.
Kwa watu tukae mkao wa kula.
Watu wakae mkao wa kula tu. Sauti yangu wataisikia, wataipata vyema, wananielewa vizuri. Mimi si Bosco bana. Mzee wa melodi zake.
Bwana, watu wamezoea sana ya zile melodi zako za kina Apo nini, unatoka midundo fulani vile ya kuvuta usingizi.
Yeah.
Kwa watu waitegemee hivyo hivyo.
Hiyo midundo itakuwepo, lakini ina maana mimi ladha zote watazipata. Watapata kila ladha wanayoitaka. Kama nilivyosema awali pia kwamba kama ni slow watazipata, kama ni chakacha yani kila wanachokitaka kitapatikana. Jiko liko sawa mzee.
Bwana Nite BMG behind camera ni Maros na tupo na Bosco Strap, kamba ambalo halikatiki na wembe wala upanga wala nyondo nini nini na nini. Ose? Ya, bwana, nikupe nafasi moja tu ya kuwasalimu wafansi wako, lakini pia kuwataka neno moja mafansi wa USA Habari TV.
Yes, mimi niseme waendelee kutufuatilia na I know wamenimisi muda. Wamenimisi muda. Na nataka niwa promise kwamba muda huu nimekuja kivikali, sitawaangusha eti kwamba kule sijui muda wa kusema kwamba nipo kimya haupo tena. Muda huu ni kazi baada ya nyingine, kazi kwa kazi. Alafu pia waendelee kufuatilia TV zetu hizi za USA nini? USA nini?
USA Habari TV.
Yes, Habari TV wapate kupata vitu vyetu kila wakati, kwa sababu ni USA wanatuhabarisha vyema, habari zetu zinafika vyema, taarifa zetu wanazipata vyema, so waendelee kusubscribe channel zetu pia. Bosco Strap popote pale. Sasa hivi nyimbo zetu zipo kila pahala. Kila pahala kule mtandaoni kwenye platform zote ipo. Ukitafuta ngoma ya Bosco Strap utaipata. Ukitaka kuweka status yako zipo utazipata. Yani wherever Bosco Strap is there. Yes.
Okay, thank you bro.
Yes.
Bwana, tuseme nini? Hatuna la ziada. Bye bye.